Na hii.
Hapana. Ugonjwa wa dengi unaambukizwa na huyo mbu ambaye anaitwa Aedes kama ambavyo mmesikia, na huyo mbu anautoa ugonjwa kwa binadamu ambaye ana virusi vya huo ugonjwa.
Ndio.
Unakaa ndani ya mbu kwa siku 4 mpaka 10, then anaweza kumwambukiza binadamu mwingine.
Mtu mwingine.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaenea kwa mbu tu, lakini hauenei kwa hewa au kumgusa mgonjwa nini?
Hapana. Hapana, ni mbu tu peke yake, kama ilivyo malaria.
Ni mbu peke yake. Aha.
Ndio.
Na huyu mbu wa dengi ni tofauti na mbu wa malaria.
Tofauti wa malaria anaitwa Anopheles, anayeambukiza malaria. Huyu anaitwa Aedes.
Aedes, yeah.
Yes.
Na pengine labda kwa mgonjwa sasa, mimi ndio naumwa sasa. Dalili zile za ni dalili zipi ambazo zinaweza kumfanya mtu agundue sasa kwamba bana mimi na
Akagundua kwamba mimi nina dengi.
Aha, kwanza kikubwa ni homa kali. Homa kali mara nyingi inakuwa nyuzi joto 39 mpaka 40. Hicho ndio kitu cha kwanza.
Yeah.
Vingine inakuwa ni mwili kuuma, mwili mzima unauma, maungo mbalimbali za maungo yako zinakuwa zinauma. Maumivu ya kichwa. Na maumivu ya kichwa haya sasa wengi wanalalamika kwenye macho, nyuma ya macho.
Yeah, okay.
Kichwa kinauma, lakini nakwambia hasa maeneo ya macho. Lakini kunakuwa na kichefuchefu, kutapika. Wengine wanapata vipele vidogo vidogo kama vya surua pia. Ya, na wagonjwa wachache wanaweza kutoka damu sehemu za matundu ya mwili.
Sehemu zote.
Yes.
Yeah, okay.
Dengi hiyo sio mchezo. Ikifika hatua hiyo, yani ndio ishafika kwenye hatua kubwa.
Hatua inakuwa umekuwa mkali sasa.
Dengi inakuwa imekolea.
Imekolea.
Maanake
Na huyu pia tahadhari zake labda mbu huyu anafanana labda na Anopheles yule, kwa maana ya labda pengine tunaambiwa ile mbu wa malaria yule Anopheles tabia kwamba
Tabia.
tabia ndio hizo tu.
labda tutoe mazalia sehemu ya maji ambayo yametuama.
Madimbwi ya maji nini?
Ndio.
Huyu kwake yuko vipi?
Yuko kama huyo Anopheles pia, na anataga mayai yake kwenye maji masafi.
Yeah.
Kama alivyo Anopheles.
Yeye maji masafi.
Na Anopheles pia anataga kwenye maji masafi. Hata huyu pia anataga kwenye maji masafi. Kwa hiyo kwenye makopo, kopo likiwa na maji ndani ataingia kutaga. Gata zako za nyumba zikituamisha maji atataga. Kama una mimea au maua ambayo yanatunza maji mapana, majani mapana, atataga mayai.
Atataga.
Yeah.
Na ni kweli wanasema kwamba haruki sana, urefu wake ni kuanzia chini hivi mpaka kwenye magoti.
Ni tabia yake kweli, haruki kimo kirefu.
Kirefu.
Haruki kimo kirefu, lakini ukweli ni kwamba mbu anabadilisha tabia kila siku. Kwa hiyo isiwe guarantee tu kwamba oh, kwa hiyo basi ukinge miguu tu peke yake, hapana.
Yeah.
Usikinge huko kwingine.
Anaweza kauliza basi huko juu kuna nini huko?
Hapana.
Ngoja nipande.
Mara nyingi unaweza kuona kwa sababu wale mbu ukiwatazama unaweza kuwatofautisha na mbu wengine kwa sababu wanakuwa na madoa madoa.
Oh.
Hivi ni kweli ana madoa?
Wanajua ni mweusi. Ni mweusi lakini ana madoa madoa meupe, anakuwa kama punda milia fulani.
Meupe.
Yeah.
Umemwona Jose?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi pia unaweza kuwaona hata wamekung'ata kwenye mikono.
Du.
Sasa huwezi kusema kwamba anaishia magotini.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kama ni kujikinga, ni swala la kujikinga sehemu zote ambazo anaweza kung'ata.
Jamani, mbu kiboko.
Lakini lingine dokta, nimesikia hapa Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu akizungumza kuhusiana na mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Tanga.
Na Tanga kidogo.
Ndio.
Kidogo. Kwa nini mikoa hii miwili?
Nafikiri issue kubwa ni moja ni hali ya hewa zinafanana.
No.
Kwa sababu wanazaliana kwenye sehemu zenye hali ya joto, lakini pia inapotokea mvua nyingi kama hivi tunavyoona ndio muda mzuri wao nao kuzaliana, kwa sababu sehemu ambazo za mazalia zinaongezeka.
Da.
Kwa hiyo inaweza kawa ni sababu mojawapo ya hii mikoa miwili.
No.
Lakini pia mwingiliano pia unaweza kawa ni mojawapo, labda watu wanasafiri waliokuwa na ugonjwa huu walisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga, au walitoka Tanga wakaja Dar es Salaam, inaweza kawa pia ni moja ya sababu.
Wameenda Tanga. Wakaenda Tanga. Aha.
Na kingine kwamba katika magonjwa yote yanayoambukizwa na mbu, huu ndio ugonjwa unaosambaa kwa kasi kuliko magonjwa mengine.
Kuliko hata malaria?
Yeah.
Maanake yani umekuwa faster, watu wanakuwa wanaumwa sana.
Ni kweli.
Na hayo yanayosema kwamba ukipaka mafuta ya nazi, sijui umeisikia hiyo, lakini inazungumzwa sana kwamba ukipaka mafuta ya nazi hawezi kusogea huyo mbu kwa sababu anaogopa hiyo harufu.
Yeah, nimesikia. Utafiti haujafanyika kwa kweli kuweza kuthibitisha hilo.
Eti, Watu wanapaka mafuta ya nazi balaa.
Ni watu labda wameona hilo, lakini kwa sayansi bado haijathibitishwa kwamba kweli wanaweza kuzuia mbu wasimsogelee mtu ambaye amepaka mafuta ya nazi.
No.
Yeah.
Na unaua pamoja kama mtu akikosa kabisa matibabu.
Unaua, unaweza kuua, ingawa ni 1% ya watu ambao wanapata dengue wanaweza kufa.
Kama asipopata matibabu.
Kama asipopata matibabu. Na maana katika watu 100 mmoja anaweza kufariki kama asipopata matibabu
yale yanayohitajika zaidi.
Yanayohitajika.